Ndugu zangu wana mkoa wa Iringa na wilaya zake zote nne, kwa maana ya wilaya ya Kilolo, wilaya ya Iringa mjini, wilaya ya Mufindi na wilaya ya Iringa vijijini. Naomba nitumie fursa hii kuazimisha na nyie, huku tukifikiri jinsi gani ya kuweza kuazimisha miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi imekuwa ni tamaduni yetu kila baada ya miaka mitatu au mwaka mmoja au miezi sita au kila baada ya miezi mitatu kuweza kutathmini majukumu ambayo tunayafanya. Kwa kichama huwa tunatathmini kila baada ya miezi mitatu, tunatathmini kila baada ya miezi sita, baada ya mwaka, na wakati mwingine baada ya miaka mitatu tunatathmini utendaji wa kazi wa kila mtu na nini amefanya. Kwa mpaka sisi wenyewe viongozi wa chama huwa tunafanyiwa tathmini. Sasa tathmini inaweza kufanyiwa ndani, lakini inaweza kufanyiwa nje kwa wananchi. Wananchi ambao wamekipa ridhaa Chama cha Mapinduzi, wananchi ambao wameipa ridhaa serikali ya Chama cha Mapinduzi kuweza kuongoza wananchi. Tunakwenda kwenye miaka mitatu, miaka mitatu ya ufanyaji kazi na utekelezaji wa ilani wa Samia Suluhu Hassan. Kwa tunafanya tathmini ya kina, ni kitu gani amekionyesha kwa wananchi, nini ameweza kufanya. Sasa naomba nichukue fursa hii kusema kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa na mambo mazuri kwa Watanzania, mambo ambayo yamefanya Tanzania ionekane. Tumetathmini kupitia miradi mbalimbali ya mabilioni ya fedha ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameyaleta kwa wananchi. Tathmini imefanyika katika sekta mbalimbali, sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya miundombinu, lakini sekta nyeti kabisa, sekta ya utalii ambayo tunaiona sisi watu wa mkoa wa Iringa tunafaidika nayo. Lakini leo niweze kusema kwenye sehemu moja muhimu sana. Ukisoma kwenye ibara zetu za utekelezaji wa ilani, ukasoma ilani ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa 303, utagundua yako maeneo ambayo yamezungumzwa kiilani. Kwa mfano elimu kwenye ibara ya 80 imezungumza mambo yote masuala ya elimu, masuala ya kielimu, ni jinsi gani tumeweza kufanikiwa kwenye elimu. Kwa utaona kwenye elimu tumezungumzia habari za majengo. Kwa tumekuwa na madarasa mengi ya kutosha. Lakini ukiangalia kwenye mwezi kuanzia Januari mpaka Disemba 2020 mpaka 24, basi tumekuwa na idadi kubwa ya shule za msingi ambazo zimeongezeka. Tulikuwa na shule toka shule 552, lakini kuanzia Januari 2022 mpaka 23 majengo yameweza kuongezeka mpaka tumefikia idadi ya majengo ya shule za msingi 565 kufikia Disemba. Kwa utaona hapo kwamba ndani ya mwaka tu mmoja kumekuwa na ongezeko kubwa la majengo ya shule za msingi. Na nafikiri ndugu mwandishi habari utaona tija kubwa ya kuwa na majengo ya shule za msingi. Tumekuwa tunaona kwenye social media, kwenye vyombo vya habari, kwenye kwenye hii mitandao ya kijamii, kuna baadhi ya maeneo miaka ya nyuma yalikuwa yanaonyesha wanafunzi wanasoma chini ya mti, wanafunzi wanasoma chini ya shule za ambazo zimeezekwa nyasi, lakini kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan cha miaka mitatu hatuna tatizo hilo. Idadi ya madarasa yameongezeka, shule za msingi zimeongezeka. Kuongezeka kwa madarasa kunaleta tija kwamba sasa hakuna mtoto ambaye atabaki mtaani ambaye amekosa kwenda shule eti kwa sababu darasa halitoshi. Hakuna. Lakini hakuna mtoto ambaye atakosa kwenda darasani eti shule ya msingi iko mbali au haipo. Hakuna. Kwa tumepiga hatua. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utaona kwenye sekta ya elimu hasa shule ya msingi hapo ameweza kupiga hatua ndefu kiasi kwamba madarasa yapo, wingi wa shule za msingi upo, lakini na idadi ya ufaulu imeongezeka toka asilimia 89.9 mpaka asilimia 90.5. Kwa ufaulu umeweza kuongezeka. Ndio maana utaona saizi kuna wimbi kubwa la watoto wa shule ya msingi ambao wanatoka shule ya msingi wanakwenda sekondari. Lakini utakuona kuna wimbi kubwa watoto wanatoka sekondari wanakwenda vyuo vikuu, vyuo vikuu vyote, vyuo vikuu vikubwa na vyuo vikuu vya kati na hata vyuo vya ufundi. Kwa hiyo sasa hiyo ni hatua kubwa ya kielimu ambayo sasa inamfanya kijana aweze kupata fursa ya kuelimika, lakini fursa ya kujitengenezea msingi mzuri wa maisha yake ya baadaye hapo mbele. Utaona pia kwenye sekta ya sekondari. Sekondari ilikuwa ni changamoto zamani. Miaka ya nyuma huko ilikuwa kuna vitu vinatokea. Moja, mtoto anasafiri umbali mrefu sana kutoka kijijini kwake kwenda kusoma mpaka kilomita 20 kwenda kusoma shule na kurudi. Na wengine mathalan walikuwa wanabaki huko huko shuleni. Na wengine walikuwa wanabeba mizigo mingi sana, anabeba daftari, anabeba chakula, anabeba maji sababu ya sehemu ambayo anakwenda kwenda kusoma. Lakini wengine unakuta walikuwa wanakwenda wanakosa vifaa vya shule, au anafika shuleni hana sehemu ya kukaa, anasimama tu.
Kwa sababu tukafaulu shuleni lakini anaweza kusimama. Kwa hiyo utagundua sasa safari hii kwenye nchi yetu kila kata imekuwa na sekondari. Kwa hakuna kata ambayo inakosa sekondari. Kwa kila kata imeweza kupata sekondari, lakini kikubwa zaidi ni kwamba shule zimeongezeka ndani ya mkoa wetu wa Iringa. Lakini utagundua pia madarasa yameweza kuongezeka toka madarasa 2153 mpaka madarasa 2284. Lakini tumeweka vile programu mbalimbali za kuelimishana. Mathalan kumekuwa na baadhi ya jamii chache, lakini jamii za wafugaji, jamii za maeneo ambayo ni wakulima, wamekuwa na baadhi ya tamaduni ambazo sio nzuri. Kwa mfano tamaduni ya kumwozesha mtoto tu ukiwa na huruka ya kuweza kupata mali. Kwa hiyo tumekuwa na kauli mbiu, lakini kumekuwa na semina, kumekuwa na mafunzo wa maafisa elimu wetu kwenye maeneo ya vijijini na maeneo ya mijini, maeneo ambayo watoto wamekuwa hawawapeleki shule, wanawabakisha nyumbani au wanawapeleka kwenye kazi, wanamfanya mtoto kama chombo cha ajira. Basi sisi ndani ya mkoa wetu wa Iringa utagundua tumeweza kufanikiwa. Lakini pia ndio kauli mbiu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba kila mwananchi wa Tanzania hii, kila mtoto wa Tanzania hii ana haki, fursa na nguvu ya kuweza kusoma. Na ndio maana utagundua Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza fedha nyingi sana kwenye majengo, amewekeza fedha hizo kwenye idadi ya madarasa, amewekeza fedha hizo kwenye ukarabati wa shule za misingi pamoja na sekondari, kuhakikisha kila Mtanzania na kila mtoto wa Mtanzania anapata fursa ya kuelimika na kujielimisha. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan. Eneo lingine ambalo tunamuona mama amepiga hatua ya kutosha kabisa ni eneo la kuwakwamua Watanzania, lakini Watanzania wa mkoa wa Iringa toka limbi la umaskini na kujikwamua kiuchumi. Huko mpango kutoka ofisi ya utumishi ambayo iko chini ya ofisi ya Rais kwamba kuna mpango unaitwa TASAF. Kwa mpango wa TASAF ni uwezo wa kuwawezesha wananchi kiuchumi, lakini kuwakwamua kuweza kupata wale ambao wanakosa kupata mlo hata wa siku moja, basi waweze kufanikiwa kupata mlo wa siku nzima. Familia maskini, kaya maskini, zile watu wasiojiweza, mfano wazee, watu ambao hawawezi kwenda kufanya kazi nzito au kazi ambazo zikawaingizia kipato. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan haikubaki nyuma kwenye hilo. Kwa utagundua kulikuwa na kaya takriban 30,000 ambazo zimepata ziko ndani ya mfumo wa TASAF, wananufaika na TASAF kuweza kujikwamua kwenye umaskini. Na serikali ya Samia Suluhu Hassan kuanzia Disemba 2000 Januari mpaka Disemba tunaona imetenga fedha karibia bilioni 8.4 ambazo zinahudumia na TASAF. Fedha hizo zinaenda zinapokelewa na TASAF moja kwa moja na zinawafikia wananchi wale ambao wananufaika kuweza kupata fedha kama ilivyo na kujikwamua kimaisha. Lakini fedha hizo pia zimekwenda kutengeneza miradi ndani ya TASAF. Kwa utagundua serikali inatumia fedha nyingi sana kuwekeza kujikwamua kwa wananchi ili waondokane na wimbi la umaskini. Sisi Watanzania sio maskini kwa sababu tuna hali ya hewa nzuri, tuna ardhi nzuri, lakini tumejaliwa madini, lakini ndiko bado ziko baadhi ya jamii ambazo kiukweli unakuta mazingira yake sio sawa. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan akasema hapana. Kwa hiyo ndio amewekeza fedha hizo. Kwa hiyo utaona TASAF haishii tu kuwapa fedha mkononi wale ambao wanajiweza. Kuna miradi ambayo inawekezwa kwenye TASAF ili kuweza kujikwamua wale wananchi ambao hawana uwezo, basi washiriki kuweza kufanya shughuli ndogo ndogo zile ambazo zitawaingizia kipato. Kwa anapata kipato cha moja kwa moja, lakini anapata kipato cha miradi ambayo inapatikana. Kwa hiyo utaona ndani ya mkoa wetu wa Iringa, wilaya ambayo inaongoza ni wilaya ya Kilolo. Wilaya ya Kilolo imepelekewa pesa ya TASAF karibia bilioni 1.1 na miradi 173 ambayo miradi hiyo inawasaidia, inaweza kuwakwamua wananchi. Wako wale ambao wananufaika na TASAF, lakini wako wale ambao wana uwezo lakini wanataka wafanye shughuli kupitia mradi wa TASAF. Kwa hiyo utaona wilaya nyingine ya pili ambayo inafuata ni wilaya ya Iringa DC ambayo ina fedha bilioni 1.0 ambayo sasa hizo fedha nazo zinafanya hivyo shughuli hiyo hiyo, lakini miradi yake ni 134 ambayo imekwenda hapo kwa ajili ya kuweza kunufaisha na kuwakwamua watu kwenye limbi la umaskini. Utagundua pia inayofuata hapo ni Mufindi. Alafu itafuata Iringa DC. Mufindi ina miradi karibia 106, lakini manispaa ya Iringa ina miradi karibia 40 na mwisho ni Mafinga TC. Ikumbukwe Mafinga TC ina uchumi mkubwa wa kutosha na ndio inayoongoza kwa kuingiza mapato ndani ya mkoa wetu wa Iringa. Wao watu ambao wanategemea TASAF wako ni wachache, na fedha karibia milioni 111 zilikwenda Mufindi.
Lakini fedha karibia milioni 500 na fedha karibia milioni 610 zimeenda kutoka Mufindi, zimeenda kuwasaidia watu hao ili kuweza kunufaika na TASAF. Ndugu yangu mwandishi wa habari, hiyo ni jinsi gani Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka mitatu ameweza kupeleka fedha kwenye mkoa wetu wa Iringa kiasi hicho ili kuwakamua. Na niseme tu lingine katikati hapa kwamba kwa nini tunamsema sana Dr. Samia Suluhu Hassan? Ana vitu vingi ambavyo anavyo. Moja ni spidi ya kuweza kuwafikia wananchi. Kunaweza kuwa serikali ina fedha, kunaweza kuwa kuna storage nzuri ya fedha, kuna miradi mizuri, lakini spidi ya umaliziaji wa miradi na spidi ya kuwafikia wananchi, Dr. Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi na anakwenda kwa spidi kali ya 5G. Ndiyo maana unaona kila sehemu unayokwenda kwenye sekta ya elimu bado kuna maendeleo na kuna majengo yanaendelea na kuna miradi inaendelea. Kwenye TASAF kama nilivyosema, kuna miradi nimetaja hapa inaendelea, bado inafanyika kazi, watu wako busy na watu wako site. Kwenye afya vile vile kuna vituo vya afya, kuna zahanati, kuna hospitali za mikoa zinaendelea kujengwa kuhakikisha mwananchi yule ambaye anafanya kazi, mwananchi ambaye anapigana kwenye mzalendo wa hii nchi, bado afya yake ikiteleka aweze kupata afya nzuri kwa kutibiwa na kuweza kupata. Kwa hiyo utagundua hapo kwenye sekta ya afya dawa zinapatikana kwenye mahospitali na maduka ya dawa ambayo yamedhibitiwa na udhibiti wa madawa wa vyakula na dawa yapo yanaendelea kufanya kazi. Lakini utagundua bado vifaa dawa na vifaa tiba vimeendelea kupatikana kwenye hospitali zetu. Na ndani ya mkoa wetu tutagundua vifaa na vifaa tiba vimeongezeka, lakini madaktari bado wameendelea kupatikana. Ni hivi juzi tu kupitia mfuko wa Samia Suluhu Hassan, baadhi ya madaktari kutoka ndani ya mkoa wetu ikiwemo wilaya ya Mafinga, ikiwemo Iringa na Kilolo wamekwenda kupata elimu ya kuongeza ujuzi katika magonjwa ya pua, ujuzi katika magonjwa yanayohusu meno, afya ya meno, ujuzi katika magonjwa ya watoto, ujuzi katika magonjwa ya wakina mama ambao wanajifungua, lakini bado na ujuzi katika magonjwa ya kichwa. Lakini leo tuna vifaa hapa vikubwa. Mathalan miaka ya nyuma watu walikuwa wanasafiri, wanatoka hapa wanakwenda kutibiwa India, watu wanatoka hapa wanakwenda kutibiwa Dar es Salaam, wengine wanakwenda South Africa. Lakini si hapa tumeshakuwa na CT scan ambayo watu walikuwa wanasafiri kwenda kuifuata. Kuna vile vifaa vinaitwa vya ideolojia vipo kwa ajili ya kupima na kutathmini magonjwa ya watu. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani sasa kipindi kile mama anasafiri toka Kalenga anakuja hospitali ya mkoa, anakaa kwenye foleni kubwa akisubiri vipimo au akisubiri daktari mmoja amtibu mwingine. Sasa Dr. Samia anapeleka madaktari wanakwenda kupatikana kwa wengi. Lakini mama alikuwa anasafiri au mtu mzima mzee anasafiri kwenda nje kwenda kutibiwa. Leo Iringa imekuwa ni sehemu ya utalii wa kitabibu, kwamba watu wanatoka maeneo mengine wanakuja hapa, anaona ile mashine, anatibiwa na anaondoka akiwa mzima bila yeye kujielewa. Lakini pia tumeenda mbali nje ya hivyo, bado tumeendelea kwenye sekta ya afya kuendelea kutengeneza miguu bandia. Sisi ndani ya mkoa wetu wa Iringa tayari tunatengeneza miguu bandia. Zamani tulikuwa tunasafirisha watu pia kwenda nje, lakini hapa kupitia wadau na ushirikiano wa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali inayosimamiwa na Chama cha Mapinduzi, tayari miguu bandia inapatikana Iringa. Kwa mtu akipata ulemavu, vijana wetu wa bajaji au bodaboda wakipata ulemavu, basi wanakwenda kupata pale miguu bandia. Au mtu akipata ajali, sisi hana haja ya kumsafirisha mtu avuje damu aende mbali sana. Hapa hapa Iringa sisi huduma hizo tunazo. Haya yote ni kwa sababu ya kamanda mpiganaji, mwenyekiti wa CCM Taifa, Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi ambavyo anaupiga mwingi.
Wewe unamlinganishaje Rais Samia au awamu hii ya sita ya Rais Samia pamoja na awamu nyingine zilizopita?
Kwanza yako mambo ya kumwangalia rais wetu. Jambo la kwanza, rais wetu ni mwanamke. Kwa hiyo kama ni mwanamke, tafsiri yake ana uchungu mkubwa sana dhidi ya watoto wake. Na watoto wake hapa tafsiri yake ni nchi. Kwa mama ule urais umemkaa. Kwa hiyo anaona huruma hii kwa wananchi. Lakini pili, unamtathmini Dr. Samia Suluhu Hassan kama nilivyosema pale awali, kwa jinsi ambavyo analeta miradi mingi kwenye nchi. Na miradi mingi hiyo amecategorize katika sekta, hakuna sehemu hajafanya. Mfano kwenye utalii, sisi watu wa mkoa wa Iringa tuna mradi mkubwa unaitwa mradi wa Liglo, mradi wa mabilioni ya fedha. Kwa utagundua ameleta fedha nyingi kwenye uwanja wa ndege bilioni 63.
Kwa ajili ya ukarabati wa uwanja wa ndege. Lakini bado hakuona hiyo haitoshi, ameifanya utalii sasa usio tu wa kaskazini, ni utalii wa nyanda za juu kusini. Kwa ndani ya mkoa wetu wa Iringa imekuwa ndio center ya utalii nyanda za juu kusini. Sasa utaona sasa hapa tuna mradi mkubwa wa utengenezaji wa barabara wa kutoka Samora mpaka Ruaha National Park. Sasa hiyo ni sekta tu ya miundombinu kwenye masuala ya utalii na uwanja wa ndege. Utaona pia kwa ajili ambayo ameichannel sekta hiyo, ameangalia, amefungua njia. Sio swala la kuleta miradi tu, bali amefungua njia kwenye barabara. Maana sasa Iringa sasa hizi ilikuwa ni kama locked na mikoa mingine, au ndani ya mkoa baadhi ya wilaya zilikuwa hazikutani. Sasa hivi zinakutana. Utakuta kuna barabara ya lami inatoka Mafinga tu Madibira, kutoka Nyololo tu Mtwango, Ipogolo tu Idete, zimefunguka barabara hizo, na huko ndani bado kuna lami. Hiyo miradi yote inakwenda kwa pamoja. Kwa hiyo niseme tunamtathmini Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka mitatu kwamba anaweka miradi mingi, lakini miradi hiyo anahakikisha inakamilika kwa wakati, lakini inatoa fursa kwa vijana, zile ajira kwa vijana. Kwa hiyo vijana, watu wazima, wataalamu ambao tunao wanaajiriwa ndani ya sehemu hiyo. Lakini tatu ni mtu amekuja na forum ya 4R kwenye mfano upande wa siasa. Hajawabana watu kufanya siasa zao. Kwa hiyo ameweka siasa ya kidemokrasia. Kwa chama chochote cha kisiasa ndani ya nchi yetu kiko huru sasa kufanya siasa zake. Lakini chama cha kisiasa kiko huru kukaa mezani na chama tawala. Kwa utagundua sana Samia Suluhu Hassan amekuwa na rais wa pekee ambaye amekaa na vyama vyote bila kujali chama kipi kikubwa kidogo, mlengo wake ni nini, vyote tumekaa pembeni, amekaa navyo kuhakikisha sasa wote wanakwenda kwenye njia moja. Yako mambo ambayo yanatakiwa tafsiriwe kisiasa, lakini yako mambo ambayo ni ya kizalendo ya kutunza nchi yetu, kama zile tunu za nchi yetu. Unazungumza habari ya upendo, uzalendo, nidhamu, kuheshimu mila na desturi ya Mtanzania, kulinda mipaka yetu, kuipenda nchi yetu. Haya mambo Dr. Samia Suluhu Hassan anaona ni mambo ya msingi, kwa hiyo ameamua kuwaweka vyama vyote kwenye meza moja na kuwapa uhuru wa kuweza kufanya siasa. Utaona sasa ndugu yangu, vyama vya siasa viko wazi na viko huru kufanya mikutano ya hadhara. Zamani pale tulikuwa tunaonekana kama Chama cha Mapinduzi tunapendelewa hivi. Kuna vyama vilikuwa vinajinadi kwamba vinaweza vikafanya mikutano kuanzia mashina, matawi, kata, jimbo mpaka mikutano ya kitaifa. Dr. Samia Suluhu Hassan ameambia uwanja huu hapa, karibuni mfanye. Kwa mimi bado sisi tunaendelea kuangalia, Chama cha Mapinduzi tunaendelea kufanya, je, wenzenu wanafanya, tunaendelea kuangalia. Lakini ameweka uhuru wa kuzungumza kile kitu ambacho unacho. Kwenye waandishi wa habari, vyombo vya habari wako huru kuzungumza lile jambo ambalo wanaliona. Lakini hata mawakili wako huru kuunda vyama vyao mradi vimesajiliwa na ni chaguzi wanapata viongozi. Lakini si vyama vya siasa viko huru kufanya maandamano, kudemonstrate kile ambacho wanakifanya. Na Dr. Samia Suluhu Hassan ameenda mbali zaidi, una demonstrate anakuletea na ambulance, anakutengenezea na barabara na kila kitu ili uweze kuonyesha lile jambo ambalo unalo. Hii ni hatua kubwa sana ya kufanya siasa za kidemokrasia, kwa sababu sisi tuliingia kwenye mfumo wa vyama vya siasa kuanzia mwaka 1992. Kwa hiyo wananchi wamepata uhuru wa kuonyesha lile jambo ambalo wanalo. Lakini lingine, Mama Dr. Samia Suluhu Hassan hambebi mtu. Hana tabia ya kumbeba mtu aidha kwa sababu labda ni mwanamke au kwa sababu ni mwanaume au kwa sababu ni ndugu au kwa sababu ya kanda. Yeye anambeba mtu ambaye anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo utaona yeye katika uongozi wake wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi pasipo matarajio ya nchi na mwenendo na jicho la Mama Samia Suluhu Hassan linakoangalia, basi wamekuwa wanabadilishwa. Kwa hiyo kama ulikuwa mkuu wa wilaya unatolewa, anawekwa mtu mwingine. Kama ulikuwa mkuu wa mkoa, teuzi na kuteua na kuteuliwa. Dr. Samia Suluhu Hassan hajawa mwoga kwenye hilo. Yeye anaangalia, je, unafanya kazi kwa kiasi gani? Je, malengo mliokubaliana, mwenendo mliokubaliana, malengo mkakati ya nchi, goals za nchi za 2020, 2030, je, unazitimiza? Unaelekea kule? Basi Dr. Samia Suluhu utamtofautisha na viongozi wengine, mathalan viongozi waliopita katika mwenendo huo. Lakini la mwisho, rais wetu ni mama mwenye huruma. Ana huruma. Utaona alipokuwa anafanya mikutano yake ameweza kukutana na watu wa chini kabisa. Alipokuwa Mwanza alikwenda kununua samaki, lakini amekwenda kununua yale tunaita manini, tuliona pale Dar es Salaam alikuwa ananunua madafu, amenunua madafu Kwa hiyo anamjali na anatamani kuonana na kila mtu kadiri. Sio mtu ambaye amejikweza kwenye uongozi tu, ni mtu wa watu, ni mpenda watu, lakini ni mzalendo ambaye anaipenda nchi yake.
Tuangazie upande wa uhalifu pamoja na matukio ya ukatili wa kijinsia. Tumeona katika nyakati zilizopita nyuma huko kulikuwa na matukio mengi yanatokea, lakini yalikuwa hata yafahamiki, yalikuwa yanaishia chini chini. Sasa unalizungumziaje hili? Hali imekuwaje katika kipindi hiki cha awamu ya miaka 3 ya Rais Samia?
Kwanza ni swala la ulinzi na usalama na ustawi wa jamii. Jamii yoyote ina haki ya kuishi. Sisi Tanzania, sasa sisi mkoa wetu wa Iringa, kila mtu hapa ana haki ya kupata huduma toka kwenye nchi yake, kwenye serikali yake ambayo inaongozwa na Rais Samia. Ana haki hiyo. Sisi na pia Iringa kulikuwa na baadhi ya matukio hapa. Haya matukio baada ya kuingia Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka mikakati yake. Unajua jeshi la polisi peke yake haliwezi kupambana na uhalifu wote wa kutosha. Lakini kama tukishirikiana pamoja na wananchi, taasisi, asasi na azaki mbalimbali kuona jambo la ulinzi ni la kila mtu, basi tunafanikiwa. Kwa hiyo utagundua kampeni zake Dr. Samia Suluhu Hassan za masuala ya kupambana na unyanyasaji, masuala ya kupambana na uhalifu, tena uhalifu wote, uhalifu wa majini na uhalifu wa nchi kavu na uhalifu wa madawa ya kulevya, vitengo, wataalamu ambao wanawatumia ambao wanafanya kazi pasipo kujionyesha sana, tumeweza kufanikiwa. Kwa mfano ndani ya mkoa wa Iringa vitendo hivyo vimeisha. Kwa mfano kampeni ya watu kujinyonga. Sasa Iringa sio sehemu ambayo utasikia watu wanajinyonga. Yaani haisemwi sana kwa sababu ya kampeni na taasisi ambazo tunashirikiana nazo tunazo ndani ya mkoa wetu wa Iringa. Lakini utaona hawa viongozi wateuliwa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, lakini idara mbalimbali ambazo zinahusika, utaona ni kwa jinsi gani ambazo zinafanya makongamano na semina na kufanya ziara kwenda maeneo huko kuwaelimisha watu kwamba hakuna faida ya kujiua, lakini hakuna faida ya kumnyanyasa mtoto. Lakini kingine ni kwa jinsi ambavyo jeshi la polisi linadhibiti hivyo viovu pamoja na mahakama. Kwa hiyo utagundua hapa mtu akipatikana ubakaji, sasa hakuna kesi kuyumba yumba, unafanyika upelelezi, akipatikana na hatia anakwenda jela kwa jinsi vile ambavyo sheria inasema na miaka yake anatakiwa akae huko jela. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitendo vinapotea, vinakufa. Hata vile vitendo vya zamani vya familia, kuna madawati. Kwa mfano ukienda jeshi la polisi pale utaona kuna dawati la kina mama, kuna dawati pale, ukimpiga mkeo utaitwa kwenye dawati, umetelekeza mtoto utaitwa kwenye dawati, umefanya fujo utaitwa uelimishe. Kwa ziko njia ambazo zinatumika kuwaelimisha na kuiweka jamii ikae katika mstari na ifuate maadili ya Kitanzania ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan mama anazisimamia. Ndio maana unaona sasa nchi imetulia. Sasa hizi tunazungumzia maendeleo tu, tunazungumzia miradi. Lakini kingine ni way out. Wananchi wanapokuwa hawashughuliki, wanapokuwa hawafanyi majukumu yao, vijana wanapokuwa wengi wanacheza pool table, wako wengine wanatumia madawa ya kulevya, wanavuta bangi, hawaendi shule, wanabaki mtaani. Utagundua kama ukiweka miundombinu, umejenga madarasa, umejenga shule, umefungua fursa za uwekezaji, watu wanafanya kazi. Kwa vitendo hivi vya uvutaji bangi ambavyo vinapelekea hayo matukio makubwa vinakufa kifo cha asili, wazungu wanasema natural death. Kwa hiyo nimpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan, katika miaka yake mitatu ameweka miradi mingi na ametoa shule nyingi za uwekezaji. Kwa mfano tunasema kuna kitu kinaitwa kuondoa umaskini na uelimishaji wa makundi ya wanawake na vijana. Kumekuwa na mataasisi mengi ambayo yanaisaidia serikali, yanaelimisha vijana kujiingiza kwenye uchumi, lakini mfano kama kilimo, utalii na biashara ndogo ndogo, kuwaelimisha na kujifunza elimu za masuala ya uchumi na uwekezaji, na mwisho wa siku hao vijana hawawezi tena kwenda kufanya matendo ya kiuhalifu au ya nini. Mama Samia amejiwekeza sana kwa vijana na wanawake, na sisi watu wa mkoa wa Iringa tunampa big up, tunasema hilo ndio kundi lenyewe, na ndio hao vijana wanapatikana kwa asilimia kubwa ndani ya nchi yetu.
Tumeona katika awamu nyingi za miaka ya nyuma, hata sisi kipindi tunakuwa tulikuwa tunaona kwamba wanawake walikuwa wapewi fursa sana katika nyanja tofauti tofauti. Hii imekaaje katika kipindi cha miaka 3 ya Rais Samia?
Kwanza katika miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan kumetokea mapinduzi makubwa sana kwa upande wa wanawake, mapinduzi makubwa. Wanawake, sio kwamba Samia anapendelea wanawake, lakini amewapa fursa wanawake wale wenye uwezo. Unakumbuka juzi katika speech yake amesema kwamba yeye sio kwamba ni sababu yeye ni mwanamke basi atawapendelea wanawake. Hapana, anataka wanawake Wale ambao wenye uwezo ili waingie kwenye ushindani wa kiajira, lakini ushindani wa kiuzalishaji, ushindani wa kuhakikisha wanatafuta mali na wanamiliki mali, ushindani wa kiuongozi, ushindani wa kimahusiano ya ndani ya nchi na nje ya nchi.
Mwenyekiti ameniambia hapa kwamba amecheki baraza langu lina wanawake 8 au 9 na angependa huko mbele iwe 50-50. Sasa mimi ningependa zaidi iwe 50-50, lakini sio kwa seko 50-50 tu, wale wenye uwezo ambao tutaweza kwenda nao.
Kwa hiyo utagundua Samia Suluhu Hassan alichokifanya, amewapa benchi kubwa wanawake waonekane, wasijifiche, wawe chini, waondokane na ile kizungu wanaita inferiority complex, kujiona wewe huwezi wakati unaweza. Kwa kitendo cha Rais Samia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya wanawake wengine wainue. Kwa kabla hajasema jambo lolote, kitendo cha yeye kuwa rais wa Jamhuri ya Tanzania, tafsiri yake manake amewapa nguvu wanawake. Lakini utaona jinsi ambavyo anazungumza kwamba mwanamke ana akili kama ulivyo wewe mwanaume, kama sisi tulivyo wanaume, ana uwezo kama sisi tulivyo wanaume, na anaweza kafanya makubwa zaidi ya sisi wanaume. Na ameenda mbali kwamba hata ukienda nyumbani hapo ukitoka kazini, ndugu yangu Focus, ukienda utakuta mama amekupikia chakula, mama kalea mtoto, mama kamnyonyesha mtoto, mama kakuwekea maji ya kuoga, mama kakuwekea chakula mezani. Lakini mama huyo huyo atapiga stori na wewe kuhakikisha na wewe unalala usingizi kama vile mtoto ambaye ameweza kumbeba. Hayo ndio mambo ambayo wanayo wanawake, lakini Samia Suluhu Hassan amewaempower na kuwapa nguvu wanawake wafanye zaidi ya hayo ambayo yanapatikana nyumbani.
Katika awamu nyingine hatukuzoea kuwepo na machawa, na ni hata kama walikuwepo, lakini jina la machawa lilikuwa lijazaliwa, huo msamiati haukuwepo kabisa. Na tumesikia Rais Samia kwenye speech yake akawa anasema mimi sina kundi, watoto wote ni wa kwangu. Wewe unahisi ni faida zipi ambazo zinakuwepo kutokana na uwepo wa machawa, lakini machawa wanaweza kusababisha nini hasa katika ukuaji na maendeleo pia?
Kwanza, jambo la machawa sio jambo geni sana. Zamani ni jina limebadilika tu. Zamani wengine wanaitwa wapambe. Na zamani kulikuwa na wapambe nuksi. Yaani kwenye wapambe wako wapambe nuksi. Yuko mtu atakufuata atakupamba sana. Bwana Ryata unapendeza, una uwezo mzuri, atakupamba nini. Lakini yuko mwingine atapamba afu baadaye atageuza hata kupamba, atampamba na mtu mwingine, atakupamba na mtu mwingine, yeye atakuwa ni msaka fursa. Wale wapambe wengi unakuta hao wanaita machawa, wengine wanaita sijui nani na majina kede wa kede. Hao watu wengi huwa wanatafuta fursa. Lakini baadhi wengine ni kweli anaweza kuonekana chawa, yeye ni mkeleketwa. Sasa tofauti ambayo imekuja, wako ni bora watu wangekuwa ni machawa wa Chama cha Mapinduzi, sio chawa ya wa mtu. Ukijitabanaisha umekuwa chawa wa mtu, hilo linakuja kuwa tatizo. Lakini ukiwa chawa wa taasisi, ubebe Chama cha Mapinduzi, tunakubali. Ukiwa chawa wa Chama cha Mapinduzi, basi tubebe Chama cha Mapinduzi, wewe ni mfia chama. Kwa lugha nyingine, hiyo lugha ya mtaani nasema chawa, lakini unakuwa ni mfia chama. Rais amejiweka wazi kwa maana ya makundi, kwa sababu yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila mtu ana fursa ya kumsikiliza, ya kumwelewa na kupractice na kuishi maisha ambayo yeye ametuletea kwenye sehemu. Hakuna mtu ambaye Samia atampendelea. Samia sio Samia wa Wakristo tu. Samia sio Samia wa Waislamu tu. Samia sio Samia wa Mabuza. Samia sio Samia tu wa Zanzibari. Sio Samia wa bara peke yake. Sio Samia wa kaskazini, wa kusini. Dr. Samia Suluhu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bara na visiwani, wa Tanzania wote, wa kiume na wa kike, maskini na matajiri, wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo, wazima na wenye ulemavu, wote rais wao ni Jamhuri ya Muungano. Rais ni Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa CCM na amiri jeshi mkuu wa Tanzania.
Iringa, mkoa wa Iringa una vyuo vingi sana. Unahisi ndani ya kipindi hiki cha miaka 3 Rais Samia amefanya nini hasa kikubwa zaidi?
Asante sana ndugu Focus, hili ni swala la msingi sana. Na ni swala la msingi sana kwa sisi watu wa mkoa wa Iringa. Mkoa wa Iringa ni kijiji cha vyuo. Kwa kizungu wanasema University Hub. Sisi hapa tumebarikiwa kuwa na vyuo vingi. Kona zote viko vyuo vikuu na vyuo vya kati na vyuo vya ufundi. Nikianza kuvitaja hapa sitamaliza. Lakini viko vyuo vya maendeleo ya jamii. Hapa tuna chuo cha Lungemba, kuna chuo cha CDTI, kuna VETA, kuna chuo cha Moshi, kuna chuo cha kikuu Iringa, kuna chuo kikuu cha Mkwawa, kuna chuo kikuu cha Luku, tuna Open University. Tuna vyuo vingi na vyuo vingi na matawi yake.
Kwa sisi jamii yetu ya mkoa wa Iringa hasa manispaa hapa tumezungukwa na vyuo vikuu. Lakini kumbuka nimesema kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu hachagui. Lakini Samia ni mlezi wa vyuo vikuu Tanzania. Rais wetu ni mlezi wa vyuo vikuu Tanzania. Yeye ndio anayevilea. Na utaona hata wakuu wa vyuo vikuu wanateuliwa na Mheshimiwa Rais, sababu yeye anavilea. Kwa utaona kuna kitu kinaitwa Samia Scholarship. Kwa ndani ya mkoa wetu wa Iringa wako wahadhiri ambao wamefaidika na mfuko wa kuwaelimisha wahadhiri ndani na nje ya nchi. Inaitwa Samia Scholarship. Hapa sisi kuna madaktari karibia 6 wamepata fursa ya kwenda nje ya nchi kusomesha mfuko wa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tofauti nyingine ambayo inaonekana, Dr. Suluhu Hassan amewekeza kwenye vyuo. Unajua zamani vyuo vya serikali vinajengwa na serikali, lakini tofauti ya Samia na awamu zingine, yeye ameenda kuwekeza kwenye private sector. Kwa hiyo hapa chuo cha Luku amepata ruzuku toka serikali kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan, na wanajenga jengo lao pale kubwa. Lakini bado wanaendelea na vyuo vingine vya kati ambavyo ni vya private, vyuo vingine na vya private ikiwemo na vyuo vingine, kuendelea kufikiria ni jinsi gani ruzuku nao watapata ya ukarabati na ujenzi majengo yao. Hajawaacha private sector pembeni, anao ndani kwenye safari yake hii ya miaka 3. Lakini utaona pia kwenye vyuo vikuu boom la vijana limeongezeka toka shilingi 8,000 mpaka shilingi 10,000. Kwa vijana safari hii wana uwezo wa kupata ile boom, hela ya kujikimu, kwamba hawapati tena shida wanapokuwa wanasoma kwenye maeneo yao. Lakini kikubwa zaidi niseme sisi kama Chama cha Mapinduzi hatuwezi kudharau mchango wa wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa hiyo utagundua ndugu yangu Focus, mimi kama mwenezi nimefanya ziara kwenye vyuo vikuu karibia vyote ndani ya mkoa wa Iringa, na tumekuwa tunazungumza nao hawa vijana, tunakwenda nao na wengi ni makada wa Chama cha Mapinduzi, na leo nilikuwa nazungumza nao, wanasema wanakwenda kukipigia kura Chama cha Mapinduzi kwa uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, lakini wanashiriki. Mimi mwenyewe nayezungumza ni zao la chuo kikuu. Ndio utagundua kwamba tumekuja Iringa, lakini tunaendelea pia kuendelea kuishi na Iringa. Kwa hiyo tunaendelea nao vijana, tunao katika mikakati na tunawafundisha vitu vingi kwamba wasibezi kwenye kusoma tu, wafanye chuo, washiriki siasa, washiriki utalii, washiriki kwenye miradi. Kwa tunao sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuwalea kama vile mlezi wao mkubwa ambaye ni mwenyekiti wa CCM wa taifa Dr. Samia Suluhu Hassan anavyovilea vyuo vyote. Kwa mimi niseme tu kwenye hoja hiyo, sisi na vyuo vikuu ni sawa na maji na binadamu kwenye kuoga, au maji na kunywa binadamu, kama ilivyo CCM na vyuo vikuu ndani ya mkoa wa Iringa.
Kuna siku moja nilikuwa namsikia kiongozi wa mmoja wa Dubai akawa anasema sisi hatuna karibia vitu vingi ambavyo dunia inahitaji, lakini sisi tumebarikiwa uongozi bora. Ukiwa na uongozi bora unaweza kupata kila kitu ambacho dunia inahitaji.
Ndio.
Sasa katika kipindi hiki cha miaka 3 ya Rais Samia, unaweza ukazungumziaje uongozi na nini faida za uongozi bora hasa, na unaona ni namna gani ambavyo Rais Samia anaipeleka sehemu fulani Tanzania?
Ndio. Kwanza niseme hizi nchi zinatofautiana kwenye ukuaji. Ziko baadhi ya nchi ambazo umri sisi tunazifanana zipoanza kupata uhuru. Zingine zimepiga hatua kwenda mbali, zingine zimebaki nyuma. Lakini nchi inakuwa classified, inaangalia kama ulivyosema uongozi bora, ulinzi na usalama, mahusiano ya nchi hiyo na mahusiano ya kimataifa, lakini siasa za ndani. Siasa za ndani kwa maana ya siasa ambazo zina practice ndani. Unaona baadhi ya nchi haziendelei, zina resource kama zetu, lakini wana ugomvi wa kisiasa. Ukienda Kongo hapo, ukienda hizo Mozambiki, ukienda nchi za jirani jirani, utaona zingine zina mgogoro mkubwa, hazikui kiuchumi. Ni kwa sababu ya uongozi. Kwa uongozi ukiwa bora, kama uongozi wa Samia Suluhu Hassan ni uongozi shirikishi. Kwa sababu Samia sisi tunapiga spidi, tunakwenda kwa kasi kwa sababu ya uongozi shirikishi. Na nikwambie tu ndugu yangu, hebu angalia kama ile reli ya SGR. Baadhi za nchi wanatamani kuona zile reli za SGR, sababu ni maendeleo makubwa, tumepiga hatua kubwa. Mwendo kasi ni hatua kubwa, lakini upangaji wa majiji na miji ni hatua kubwa. Kuna baadhi ya nchi jirani jirani hapo, ukichukua ukubwa wa nchi ni sawa na kamkoa kamoja tu Kairinga, nchi tayari imekamilika.
Reli nyingine mpya.
Kuna kwenye viwanja vya ndege vyenyewe kuna ndege mpya. Kwa hiyo utaona jinsi gani ambavyo hasa nchi yetu sababu ya uongozi ulio bora, miradi hiyo ipo wala haihujumiwi, inakwenda vizuri, inaweza kamilika. Kwa sisi tunapiga hatua ya kimaendeleo, watu wengine wanashindwa kupiga hatua ya kimaendeleo sababu wako kwenye migogoro. Hawajadili sasa jinsi gani ya kuongeza pato lao la fedha, jinsi gani ya kuutilize resources, kutumia madini ambayo wanayo. Mfano labda kama Kongo hivi. Hawajadili hayo mambo, wanajadili jinsi gani ya kupambana na vikosi vya majangili, vya kigaidi na baadhi ya vikosi ambavyo vidogo vidogo vimo ndani. Kwa uongozi ulio bora ndio ambao unaleta maendeleo. Kwa sisi tunapiga hatua nzuri, tunakwenda vizuri, tutaweza kuzifikia mpaka nchi kubwa. Sasa hizi Tanzania ni moja ya nchi ambayo ni nchi ambayo iko amezi, inaonekana dunia nzima. Sasa utaona ziara ambazo anafanya Mheshimiwa Rais nje ya nchi, mahusiano ambayo anayatengeneza na baadhi ya nchi inatuletea sisi fedha nyingi, miradi mingi mikubwa, tunapiga hatua. Ni kwa sababu ya uongozi ambao wanao Dr. Samia Suluhu Hassan. Tanzania imekuwa exposed katika ulimwengu, inaonekana kwamba is a virgin land, ni nchi ya kijani, ni nchi inayovutia kupitia Rais Samia Suluhu Hassan kwa program zake. Kwa mfano Royal Tour. Royal Tour ni program ya utalii, lakini imeionyesha dunia kwamba Tanzania inaonekanaje na aina gani za resources ambazo nchi zingine mathalani hawana.
Kwa maneno matatu unaweza ukamclassify vipi Rais Samia?
Kwanza niseme na mclassify Dr. Samia Suluhu Hassan kama jemedali, lakini kama simba ambaye anaweza akaitawala himaya yake. Lakini namclassify katika picha nyingine kama ni mama ambaye ana huruma sana, mama ambaye anapenda watoto. Lakini namclassify kama ni mama jabali wa demokrasia ndani ya Afrika. Ndio utamuona baadhi ya viongozi wamekuwa wengine wanatamani mpaka kupiga naye picha. Kwa nitoe tu rai kwamba tuendelee kushikilia tunu hii ambayo tunayo. Tuendelee kumshikilia Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, mpendwa wetu, mama yetu, ambaye kila mtu sasa ana fursa ya kuonyesha kipaji na uwezo ndani ya nchi yake.
Unahisi ni vitu gani ambavyo kwa mtu ambaye naye ana hulka ya uongozi ajifunze kutoka kwa Rais Samia?
Kwanza, jambo moja la kujifunza kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kutokumdharau mtu, ni kumpenda kila mtu, kumpenda kila kiongozi na kumjali mtu pasipo kujali uchumi wake, dini yake, sehemu anayotoka, mwenendo wake. Na nimesema hilo makusudi sababu ukiliangalia kiundani utagundua hata viongozi wake ambao wanao wako wazee, wako vijana, wako wanaotoka pande zote, kona zote za hii nchi. Hakuna sehemu ambako hajaweka viongozi. Kwa hivyo ni shauri kwamba hata viongozi wengine waige mfano huo, mfano wa kizalendo, mfano wa kitamaduni tulivyoelewa na waasisi wetu kina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini mfano huo ambao unamuinua kila mtu, unaondoa vilio na machungu, watu kuona watu fulani wanapendelewa au watu fulani hawatakii, watu fulani wanatakiwa. Naitwa Joseph Nzala Ryata, katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Iringa, CCM oyee.